Jamani, matukio ya vitendo vya ukatili bado yanaendelea sana katika jamii zetu, bado yapo sana. Watoto wetu bado wanaendelea kuumizwa na watu wazima kabisa wenye akili zao na fahamu zao, wanabaka watoto wetu wa kike na wa kiume. Sasa tukio hili ambalo limetokea ni kwamba mtoto wa miaka 7 yeye amekuwa akifanyiwa vitendo vya ukatili na baba wa nyumba ya jirani mwenye umri wa miaka 50, mtu mzima kabisa, amekuwa akimbaka huyu mtoto mara nyingi. Mtoto anasema alikuwa akiogopa mara ya kwanza kumweleza mama yake kwa sababu huyo amemuita baba mkubwa huyo wa nyumba ya jirani alikuwa akimtisha mtoto. Kwa hiyo mama akiwa kwenye shughuli zake za biashara, yule baba amekuwa akimuita mtoto na kuweza kumuingilia, kumfanyia vitendo hivyo vya ukatili. Kwa hiyo siku mtoto alipoamua kusema kwa mama, maana naona alichoka akaamua kusema, baada ya kumweleza mama yake na kupelekwa hospitali, japo siku hiyo hiyo alionekana kama hajaingiliwa kwa sababu hakukuwa na, yani ushahidi wa moja kwa moja haukuwepo vile wa kukutwa na mbegu za kiume, isipokuwa alionekana kwamba ni mtu ambaye tayari ameshaingiliwa, mtoto wa miaka 7. Yani alionekana kabisa kwamba tayari ameshaingiliwa, japo siku hiyo hakuwa ameingiliwa. Na ni kweli siku hiyo hakuwa ameingiliwa. Ndio siku ambayo alimpa taarifa mama yake, na mama yake akaamua kwenda hospitali. Kwa hiyo alikwenda hospitali kama kwenda kuthibitisha kwamba hivyo vitendo huwa vinafanyika ama la. Lakini ndio wamekuta kwamba vinafanyika, lakini kwa siku hiyo vitendo vilikuwa havijafanyika. Sasa kubwa ni kuendelea kuwasisitiza wazazi, kuendelea kuwa makini, kuendelea kuangalia watoto wetu kwa ukaribu, na hasa watoto wetu wote wa kike na wa kiume, na hasa na hawa watu wetu wa karibu. Yaani usimwamini mtu kabisa, usimwamini jirani yako, usimwamini hata ndugu yako ambaye unakaa naye ndani, mwanaume na mtoto wako, ukamwacha naye hata dakika 10 au dakika 20. Ukamwacha amekaa na mtoto ndani ukasikia kimya, usiamini. Wanawatisha watoto vibaya sana, yani wanawapa watoto vitisho, halafu wanawafanyia watoto vitendo vya ukatili, na anamwambia ukisema sijui ni, yani anakuwa anamtisha tisha mtoto, kwa mtoto anakuwa wewe mama hakuambii, mpaka siku ukija kushtukizia basi ujue kwamba mtoto hali inakuwa mbaya, yani tayari mtoto anakuwa amesha haribika au ameshaumizwa vibaya sana na hao watu. Sasa msikilize huyo mama akiwa anaelezea namna ya jambo hilo ambavyo lilikuwa limetokea.
Niligundua kuna siku nimetoka kazini kwenye mizunguko yangu, mwanangu amerudi shule akaniambia kwamba mama, baba mkubwa jirani yangu ambaye naishi naye kwamba huwa anamuita, akishamuita kwake anamvuta, anamfungia ndani. Baada ya kumfungia ndani anamvua nguo, akishamvua nguo anamlalia, anamwagia. Ni mtu mzima na watoto. Yaani nikiwa niko kwenye shughuli, mtoto anaweza kaenda nyumbani, akishafika nyumbani anakula, anarudi gengeni na sehemu anaifanyia kazi. Lakini muda mtoto anasema anaenda labda baba mkubwa anaweza kamuita sema naomba nimtume dukani. Akishamtuma huko dukani ndo akirudi ndo anamfanyia hivyo vitu. Na baada hapo anamwambia, anampa hela. Akishampa ile hela anamwambia usiseme chochote, hii ni siri yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yeyote yule. Nilimchukua moja kwa moja mwanangu nikampeleka polisi, nikasema aende akaeleze mwenyewe vitu ambavyo ametendewa na huyo jirani yangu. Mtoto alipofika pale mapolisi walimchukua mtoto wakamhoji mwenyewe. Mapolisi walisema kwamba niende hospitali nikapime ili kuthibitisha lile tendo, lakini baada nilipofika pale daktari akasema kwamba huyu mtoto ana dalili za kuingiliwa na pia vile vile anaonekana alikuwa anaingiliwa, ila sio kwa siku ile. Na mimi nikasema ni kweli unaloliongea, kwa sababu na mimi mwenyewe sio siku aliyokuwa anasema ndo siku aliyoingiliwa, ilikuwa ni nyuma huko alikuwa akiingiliwa, ila alikuwa hajaniambia. Nikamuuliza mwanangu kwa nini ulikuwa uniambie? Akaniambia ni kwa sababu alikuwa ananitisha, anasema nisimwambie mtu yoyote kwa sababu hii ni siri yangu mimi na wewe, na anampa hela, ananipa hela, mwisho wa siku ndo hivyo.
Ana umri gani mtoto?
Ana miaka 7. Baada hapo uchunguzi ulioendelea, tukarudi kwa polisi, kesi ilikaa kama wiki 2 ya 3 ndo tukaenda mahakamani. Aliweza kukamatwa ndani ya siku nilivyomwambia. Nilivyoenda polisi usiku ule ule alikamatwa. Alivyokamatwa akawekwa ndani, wakampeleleza, wakahojiwa maswali kama mapolisi walivyosema. Baada ya hapo kesi ikaenda mahakamani. Tulivyoenda pale tulipangiwa tarehe ya kurudi. Nikaenda kutoa ushahidi pale ukakamilika. Wakili akaniambia kwamba nitaenda tarehe 8 mwezi wa pili. Wa pili ilipofika akasema kwamba ni naweza nikaenda ama nisiende, ila pia siku hiyo ilikuwa hawezi kusikiliza kesi kwa sababu huyo wakili alikuwa anaumwa, alikuwa ameshikilia kesi yangu.
Kitu ambacho kinamuuma mama na kinamsikitisha ni kwamba tayari kesi imekwenda polisi, lakini kama unavyojua mbakaji ana dhamana, yule bwana amepata dhamana.
Yuko nje kwa dhamana, lakini mpaka dakika hii anaona kama vile haelewi. Umeona, anaona kama vile haelewi, yani kesi yake sawa, yani anaona haielewi, hajui hatima ya mwanae itakuwa vipi kutokana na mambo jinsi yanavyokwenda. Yeye peke yake hawezi, alikuwa anaomba msaada. Ikiwezekana humo ndani kama kuna mtu anaweza akajitolea kwa ajili ya kumsaidia huyo mama, anaweza akawasiliana na mimi ili huyo mama aweze kupata sheria na haki ya mtoto wake ya kufanyiwa hivyo vitendo ipatikane, kwa sababu mtoto anamuona yule pale baba mkubwa alomshtaki yule anamuona. Haya, mama naye anamuona mtu alomfanyia mtoto wake vitendo vya ukatili yule. Kwa hiyo mama roho inakuwa inamuuma, lakini anakuwa anakosa amani. Anakosa amani kwa mwanae, maana yule baba mkubwa, mtoto pia anakosa amani, kwa sababu huwezi kujua akikutana na mtoto anamwangalia jicho gani au anamtisha kwa staili gani. Na watu wa namna hiyo, mtu ambaye anaweza akabaka mtoto anakuwa na roho mbaya, anaweza akamfanyia mtoto kitu chochote kibaya ili tu kutaka kuficha ushahidi wake au kupoteza mambo mengine yoyote kwa yule mtoto. Kwa maana hiyo, mama hiyo ndo hofu yake, na pale anapokaa hana pa kwenda, japo yani ni site, ni sehemu ambayo ujenzi unaendelea. Kwa hiyo kama wamehifadhiwa tu pale kwa muda kwa ajili ya huo ujenzi, lakini ndo anapokaa sio mtu ambaye unaweza ukasema kwamba anaweza akahama akaenda sehemu nyingine na kulipa kodi kuendelea na maisha yake.
Kinachoniumiza mimi ni pale ambapo tupo jirani afu mtoto mwenyewe anakuwa anamuona yule ambaye alimtendea kile kitu. Sasa nashindwa na mimi mwenyewe pia roho inaniuma. Yaani nitamani tu baba pale asiwepo. Ili mtoto, maana mtoto anavyomwangalia vile hata mimi ninavyomwangalia roho inaniuma na mtoto anaendelea kukumbukia lile tukio. Kuzungumza kama kuzungumza, sijamsikia akizungumza, ila tu kwamba tu amani ile ya mwanzo inakuwa haipo. Na mtu mwenyewe unamuona, mtoto mwenyewe anamuona, akirudi shule anamuona, huna amani, yani unakuta yani hapo hivyo kama mwanzo. Hapo sio kwake, ni sehemu ya site. Sisi wenyewe tuko site. Na yeye ametukuta hapo hapo na yeye ndo, yani si kama tumempokea pale. Yani mpaka sasa hivi sijajua mpaka dakika hii kinachoendelea ni nini. Kama siku ya kwanza wakili asema anaumwa na tarehe ya kwenda bado sijaulizia, lakini nadhani yani nilikuwa naomba tu mimi msaada wangu tu, yani naomba mnisaidie, siwezi. Mimi pia siwezi, yani hivyo. Naomba mnisaidie nipate msaada wa kisheria. Nipate mtu wa kunisimamia mahakamani, peke yangu mimi siwezi, na pia niko na pambana, ingawa vile vile niko ni mjasiriamali mdogo mdogo, najishughulisha na mahindi, nauza mahindi, mwisho wa siku nakuta sina hela, lakini naendelea kwenda huko, mwisho wa siku nakuta yani nakata tamaa. Kuna wakati mwingine akimuona wanakimbia. Kwa hiyo hawana amani naye kabisa. Yaani hata watoto wengine wale wakimuona tu hivyo wanakimbia, wanamkimbia yule baba. Wengi washajua wote, wewe hapa mtaani hakuna asiyejua. Nakaa naongea naye namwambia mwanangu, siku nyingine ukiona mtu anakupa hela mwanaume usikubali tena, maana unaona baba mkubwa alikuwa anakupa hela lakini mwisho wa siku amekufanyia kitu kama hiki. Kwa hiyo usikubali tena. Mtu anasema sawa mama.
Ndo hivyo, ndo mambo hayo ambayo yametokea, lakini kikubwa mama alikuwa akihitaji msaada. Kama kuna mtu humu ndani, hata mwanasheria anaweza akajitolea kwa ajili ya kwenda kumsimamia kesi yake mahakamani ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Lakini pia jirani wa eneo hilo na yeye alizungumza.
Kwa naomba huyu dada wamsaidie sana, yaani apate msaada wa kisheria, kwa sababu kwanza maisha anayoishi ni magumu sana, magumu sana. Ukiangalia na familia na watoto, jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo serikali imsaidie, imsaidie sana, kwa sababu kama mpaka biashara yake ya matunda imeoza, hana chakula, hana nini, na ukiangalia mtoto yule bado ni mdogo na bado anasoma, inamuaffect kisaikolojia, na bado ukiangalia mtuhumiwa anatamba nje. Kwa mtoto wa miaka 50, kwa nini imagine anabaki na mtoto wa miaka 7. It's painful jamani, inauma. Yaani hii isikie tu kwa mwenzio, ila inauma sana. Huyu mama asaidiwe sana. Yaani asaidiwe sana. Kwa sababu hana hiyo hata nauli ya kwenda hapo Bagamoyo kila siku. Kama mtu anaweza akatembea na ndizi za shilingi 20,000, anasambaza jua kali lote, bado hawezi kupata muda tena kumwangalia na mtoto wake. Kama kuna wale wanasheria wa kujitolea, wamsaidie. Wamsaidie na Mungu atawabariki.
Mimi ninachoweza kusema kikubwa tu jamani, wazazi tuendelee kuwalinda watoto wetu, tuendelee kuangalia watoto wetu kwa ukaribu, kwa sababu hawa watu wapo ambao wanawaumiza watoto wetu, wanawabaka watoto wetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini na watoto wetu, lakini pia kuzungumza nao. Sasa hivi usiogope kuongea na mwanao kuhusiana na masuala hayo, mwambie kabisa, mwambie mtu akitaka kukubaka. Ukisema swala la kubaka, watoto wenyewe wanaelewa.
Pengine unaweza kuwa unaogopa kutumia maneno makali na nini, lakini ukimwambia mtoto swala la kubaka anaelewa vizuri tu. Unamwambia kabisa, yani umueleze kwamba mtu, yani uwe makini mtu asikubake, yani unamueleza. Najua mwenyewe mzazi ukikaa na mwanao utajua unaongea na nini. Usione aibu, sio mtoto wa kike, sio mtoto wa kiume, kwamba mtu yoyote akikwambia kitu chochote, ukiona kwamba huyu anataka kukubaka, njoo niambie, usiogope, hawezi kukuua, hana ujasiri huo. Yani jaribu kuzungumza na watoto wenyewe sasa tuwape watoto mbinu mbalimbali za kukabiliana na watu kama hao, kwa sababu watu kama hao wapo, wamejaa tele, na mambo yenyewe kama mnavyoona. Kwa hiyo kikubwa tuzungumze na watoto wetu ili waweze kuwaepuka watu kama hao, watoto waweze kukataa, watoto waweze kukimbia wakiona dalili zozote za mtu anataka kuwafanyia vitendo vya ukatili au vitendo vya ubakaji. Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.